Hizi ni update zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Tunaendelea kukujuza yale yote ambayo yamejiri katika vilabu mbalimbali barani Afrika. Lakini kubwa zaidi, usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Pamekuwa na maswali mengi na mazungumzo na mijadala ya hapa na pale kuhusiana na mwenendo mzima ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba mara baada ya kuonekana makosa kadhaa takriban katika michezo mitatu mfululizo, nikiwa nazungumzia katika mchezo wa kirafiki ambao ulipigwa na TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo bao uliweza kusoma 0-1, lakini pia katika ngao ya jamii ambapo pia Yanga kuibuka kidedea mbele ya Simba Sport Club na kucheza na Biashara United kwa ligi mara baada ya kuanza na kuweza kutoka kwa sare ya bao ya 0-0, kila mmoja akigawana pointi 1-1. Wadau mbalimbali wa soka wamekuwa na mengi ya kuzungumza kuelekea na kutazamia kile ambacho Simba Sport Club wamekwisha kuanza nacho na kuweza kutoa maoni yao. Lakini nguli wa zamani wa Simba na Yanga wameweza kuzungumza kwa kuteta maneno mbalimbali kuhusiana na mwenendo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nguli wa zamani wa Simba pamoja na Yanga wamewageukia mastaa wanne wa Msimbazi ambapo ni Jonas Mkude, Meddie Kagere pamoja na Ibrahimu Ajibu na Gadiel Michael. Lakini Mugalu naye wamemchana kimtindo fulani hivi kutokana na makosa mbalimbali ambayo alikwisha kujitekeza. Lakini ijapokuwa Kagere bado aliacha alama ya mabao 14 msimu uliopita, kuna jambo waliloliona wadau kwake la kumfanya arejee kwenye rekodi aliyoweka msimu wa mwaka 2018 2019 aliyomaliza na mabao 23 na 2019 2020 alimaliza na mabao 22. Mshambuliaji wa zamani wa Simba Ulimboko Mwakingwe ameweza kusema kwamba Kagere anajua kukaa eneo la kufunga, kikubwa ajaribu kusaka mbinu mpya ili mabeki wasimzoee na aingie kwenye mfumo wa kocha Didier Gomes da Rosa kwa ajili ya kuweza kutatua tatizo ambalo wako nalo kwa sasa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa upande wa Ajibu pamoja na Gadiel Michael na Mkude wanapaswa kujituma zaidi kwenye mazoezi na waongeze nidhamu ya kazi. Ulimboka ambaye aliondoka klabuni hapo akiwa na ushawishi mkubwa kwa mashabiki na wanachama wa Simba ameweza kuwapa ushauri huo Ajibu pamoja na Gadiel, lakini pia na Mkude kutokana na kile ambacho amekuwa akikitazamia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na mwenendo mzima wa wachezaji katika klabu hiyo. Lakini beki wa zamani wa Yanga Bakari Malima ameweza kusema kocha ameona kitu kwao, hasa kwa Ajibu, Gadiel waongeze bidii ya mazoezi, Mkude aongeze nidhamu ya kazi na Kagere apambane, bado ni striker mzuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Soka ni ushindani na sio lele mama, kwa hiyo wasilewe sana na wasiwe wazembe sana kutokana na kile ambacho wameweza kukipata au kupata ubingwa mara 4 mfululizo. Striker wa Twiga Stars Mwanahamisi Omari pia na yeye alikuwa na yake ya kuzungumza, akiwa anasema anaikipiga katika soka la Morocco, lakini kwa sasa hivi aliwashauri Ajibu pamoja na Gadiel pamoja na Mkude kujituma kwa bidii ili kutetea vipaji na anaamini wanaweza wakafanya maajabu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kuhusiana na Mugalu pamoja na Gomes ni mambo mengi ambayo yametokea baina yao. Tuanze kwa Chris Mugalu. Kuhusu Chris Mugalu kukosa nafasi nyingi za kufunga dhidi ya Yanga, wadau wamemshauri kocha wa timu hiyo Didier Gomes da Rosa kwamba beki wa zamani wa Simba Boniface Pawassa amesema Zawadi Mauya alifunga dakika 11 na Fiston Mayele dakika 11 kwenda 12. Maana yake ni nini? Simba inaanza kuwa na kasi kipindi cha pili, ndiyo maana wapinzani wao wanawawahi mapema, angalau ile ya Kigoma alibadilika kidogo, ndiyo maana Yanga waliweza kufungwa. Nikija kwa Mugalu, ni mchezaji mzuri, lakini asiishie kukaa tu na mipira, lazima awe anafunga. Shida inakuja wapi? Huenda ni mifumo ya Didier Gomes da Rosa inamfanya asiwe huru kujiachia kufanya kazi yake. Hilo lazima kocha ashauriwe kuhusiana na kuwaweka wachezaji wazi na kipo wafanye pale ambapo wanapata mpira kuhusiana na mifumo yake, basi aweze kuibadilisha Kwa kuendana na wachezaji, kwa kujua mchezaji wake kwa sasa hivi anataka nini, akishika mpira ana uhitaji gani pale golini. Alisisitiza kwamba Mugalu asibebeshwe mizigo mzito akashindwa kupambana mbele ya safari, badala yake yaangaliwe mapungufu kwa ujumla. Nje na falsafa ya kocha Pawasa, aliwataka wanasimba kujua kwamba bado halijazibwa pengo la Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na mienendo ya michezo mitatu ambayo Simba wamekwisha kuicheza. Nafasi ya Clatous Chota Chama inaonekana bado iko wazi pamoja na Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo Simba Sport Club kwa sasa wanashauriwa waache kutafuta nafasi ya mtu mmoja mmoja, bali wawe timu kama timu kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri kama ambavyo walivyokuwepo Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone, ambapo walikuwa wakitengeneza nafasi lakini pia wakiunganisha timu kwa pamoja kwa ajili ya kutafuta ushindi kwa pamoja na sio sifa kwa mtu mmoja mmoja. Hichi ndicho ambacho kinawakuta Simba katika msimu huu. Naye kocha wa zamani wa timu hiyo Abdalla Kibameni ameweza kusema kwamba ni kweli Mugalu ni striker mzuri, lakini makosa yake yanajirudia mara kwa mara. Simba ina kikosi kipana, washindanishwe ili safu ya mbele iwe tishio. Akivuruga leo, kesho mpange Boko, siku nyingine Kagere, ambapo wanaweza wakafanya maajabu zaidi, hasa anapoaminiwa kila mchezaji ndani ya timu. Striker wa Twiga Stars Asha Rashidi Mwalala ameweza kusema Mugalu alipoteza umakini na kujiamini, huku akimshauri Didier Gomes da Rosa amsaidie Chris Mugalu kisaikolojia kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri ndani ya klabu. Hichi ndicho ambacho wamekuwa kikizungumza watu wengi kwamba Mugalu amekuwa ni miongoni mwa wachezaji wazuri ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, lakini kujiamini kwake kumekuwa kukimpotezea nafasi nyingi ndani ya klabu hiyo, lakini pia kumekuwa kukimkosesha magoli mengi ndani ya mpira au katika uwanja, na hichi ndicho ambacho wengi wamekuwa kikitazamia kuendana na mtazamo wa wachezaji mbalimbali. Lakini nikukumbushe kwamba mara baada ya Simba Sport Club kuweza kucheza na Biashara United na kuweza kuambulia kugawana pointi 1-1, kwa siku ya kesho Simba inaenda kukutana na Dodoma Jiji kwa ajili ya kuweza kutafuta alama nyingine. Kwa nafasi hii Simba wana mengi ya kujifunza mara baada ya kuona mchezo ambao wamekwisha kucheza dhidi ya Biashara United. Inaonekana timu hizi za chini ambazo ni timu bora zimekuja kivingine zikitafuta nafasi nzuri ndani ya klabu zao, lakini pia zikitafuta kuweza kutoa ubingwa, na Simba wanapaswa kuwa makini na Didier Gomes da Rosa anapaswa kubadilisha mchezo kwa sababu timu zimekwisha kuzoea mchezo wake ambao amekuwa akichezesha mara kwa mara, na wengi wamekuwa wakishauri Didier Gomes da Rosa aweze kuja na mbinu mpya ambayo inaweza kuwalaghai na kuwafanya wapinzani wao kutokuelewa ni kipi ambacho anakifikiria Didier Gomes da Rosa katika kuleta matokeo mazuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Cha msingi endelea kutufuatilia, na pia unaweza kuandika maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na mwenendo wa wachezaji ambao tayari nimekupa ambacho nimeweza kukipata, lakini pia utaweza kutujuza hapo na wewe Chris Mugalu anafeli wapi na Gomez na yeye anafeli wapi kwa ajili ya kutengeneza kikosi imara kama cha misimu minne iliyopita mfululizo. Nitasoma maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa zote ambazo umeweza kutujuza. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Lakini kama tayari umekwisha kufanya hivyo, niseme shukrani sana kwa kuendelea kutuamini na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu.